Hujambo na karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Nataka tufanye Nguu za Jadi. Kuna dondoo hapa. Barua ile ina maana gani hata akiisoma? Tambua dondoo hili, alama 4. Tambua mbinu ya uandishi katika dondoo hili, alama 4. Eleza umuhimu wa barua kuendeleza maudhui katika riwaya ya Nguu za Jadi, alama 12. Mwanzo kabisa, haya ni maneno ya mwandishi, anamrejelea Mangwasha ambaye alikuwa kule kanisani akisaka stakabadhi zake za shule, vyeti vya shule, na kwenye mkoba akapata ile barua ambayo ilikuwa imeandikwa na Kirukanjia na ilikuwa inasema: Mrima na furaha mi kitumbua chako, mi ni wako njugu karanga, naona vizuri wanipa pesa kila siku, unipe mahaba mi nakupenda kama mhogo wa nazi, we mfalme wangu wanipeleka kunioa, mi nafurahi nakupenda kama halua. Tambua mbinu ya uandishi. Mbinu ya uandishi hapa ni swali la balaa. Barua ile ina maana gani hata akiisoma? Pia kuna mbinu rejeshi. Barua ile ina maana gani? Inamaanisha kwamba ilikuwa mbali. Alafu swali la tatu, eleza umuhimu wa barua ile kuendeleza maudhui katika riwaya. Mwanzo kuna maudhui ya mapenzi pale ambapo Kirukanjia anasema kwamba yuampenda Mrima kama halua. Pia kuna mapuuza anaposema naona vizuri wanipa pesa kila siku, unipe mahaba mi nakupenda kama muhogo wa nazi. Tunaona hapa Mrima anampa yule Kirukanjia pesa ilhali nyumbani haleti chochote. Alikuwa ameitekeleza jamaa yake. Haya ni maudhui ya mapuuza. Alafu pia tunaona maudhui ya ukware yanajitokeza ambapo Mrima ambaye alikuwa ni mwanandoa, kumbuka alikuwa amefanya harusi katika kanisa la Marko Mtakatifu. Leo hii ndio huyo anafanya mahaba na Kirukanjia. Jambo lingine ni ndoa, pale anaposema we mfalme wangu wanipeleka kunioa, mi nafurahi na kupenda kama halua. Alikuwa ni kama ameahidiwa angefanyiwa harusi ama nini, angeolewa.